Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sera Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni tajsidun wa tarjamatun amaliya waqi'iyya. Ni tajsid. Tajsid yani ni kujifremo, ni kitu kiweko dhati yake na tafsiri ya matendo ya kiuhakika ya kufanyiwa kazi inayoelezea maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kitu tu story, ni kitu ambacho kwamba kiko kweli, ni uhakika, ni uhalisia iliyopokewa katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tatbiqun waqi, tatbiq na ni program ya waqi, ya uhakika, ya ukweli, likulli, katika kila kilokuja kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe kuna tabia njema, wewe umezipita zile tabia, maana uko top above, uko juu ya tabia nzuri. Maanake kama kuna tabia nzuri, basi wewe ndo unaziongoza hizo tabia nzuri. Ikiwa Mtume yuko juu ya tabia nzuri, ikiwa kuna tabia yoyote nzuri, basi Mtume kashaipita hiyo tabia. Ina maana uzuri wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia yote ni nzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utaona Sayyidatuna Aisha alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuelezee kuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alisemaje? Alisema kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qurani, tabia yake ilikuwa ni Qurani. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa tabia yake ilikuwa ni Qurani, ina maana tukitaka kuijua tabia yake tuisome Qurani. Unapoona Qurani inasifu tabia nzuri, ujue inamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona Qurani inakataza kitu kibaya, ujue ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utakuta sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya kila tafasili. Tafasili manake ni details za maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni sifa za kimaumbile au ni sifa za kitabia. Sifa za kimaumbile kwamba alikuwa na macho meusi, mboni nyeusi na nini nyeupe, ilikuwa na kope ndefu, nshi kifungo, mdomo mzuri, marbua alqama, si mrefu si mfupi. Yani utakuta anasifiwa mpaka tabia, maumbile yake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo haya hutoyapata katika mitume wengine. Kadhalika vita vyake vilikuwa vipi? Je, alikienda akiwapiga watu tu? Alikienda akipigana na watu tu? Au alikuwa ni self defense? Vita alivyokuwa akienda yeye na vita akitumana, kuna malengo gani? Kuna sababu gani? Kuna faida gani? Sijui kana kwambia mtume wenu alikuwa ni mtume wa vita, shati usome alikuwa na miujiza aina gani, na miujiza akiitumia wakati gani, sehemu gani, kwa njia gani, kwa mpangilio gani, hali aliyokuwa akiishi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na matukio wakati yupo yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha kama haya. Kwa hiyo utakuta sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya kila pande ya jawanibul hayati linsania, upande wa maisha ya kiubinadamu. Kwa hiyo utakuta wanazuoni wamezingatia kwamba sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manhajan mutakamila, ni manhaj ambayo imekamilika, wa namudhajan farida, na ni namudhaj ya kiupekee, yuhtadha bihi, Hufuatwa kwa hii namudhaj fi kulli majalati alhaya, katika kila nyanja za maisha. Hakuna maisha utasema haya maisha haya sitopata mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. No, ni uongo. Hakuna nyanja yoyote ile utakuta ndani yake waweza kumkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumkuta ni vipi? Kutokuwepo pia ni kumkuta kuwa hayupo. Mtu anataka kusema mimi nataka kumfuata Mtume katika disco, kwamba alikuwa hahudhurii, yani kile kitu cha haramu kwamba alikuwa hakifanyi. Mimi nataka kumkuta Mtume katika mema, utampata. Katika mabaya alikuwa hako na wewe usiweko. Na mimi nataka kumkuta Mtume katika kusengenya, ilikuwa hasengenyi mtu, hana nafasi hiyo, akikataza jambo kama hilo. Sasa asema utakuta kwamba sera Bwana Mtume swalla sallam imekusanya kila janibu ya maisha ya mwanadamu, manhajan mutakamila wa namudhajan faridan yuhtadha bihi fi kulli majalati alhaya, katika kila nyanja za maisha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi, akatulingania sisi tumfuate kwa hii sera yake ilikuwa tukufu, na tuende ala nafsi alkhuta, ndiye ile ile aliyopita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, system ile ile aliyokuwa akiishi, atakana sisi tuishi kwa ile system aliyokuwa akiishi yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ulivyoona katika Qur'ani imekuja sarih, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, mkiwa nyinyi mmpenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi, mkinifuata mimi yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atawasamehe dhambi zenu kwa kumfuata. Yani vile alivyokuwa akienda, vile alivyokuwa akitembea, vile alivyokuwa akiishi, tukifuata Mwenyezi Mungu atatupenda, atatusamehe. Wallahu ghafurur rahim. Pia lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi very clear alipotwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, iwe yani ni yenu nyinyi hiyo kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kielelezo kilokuwa bora, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu na anayetarajia siku ya mwisho na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Sasa anayemtarajia Mwenyezi Mungu ajue kielelezo, sio ataka radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa ufanye lipi uzipate radhi za Mwenyezi Mungu? Asema ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua wewe ukimuigiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua wewe umeshapata, ushamtarajia Mwenyezi Mungu, yani ushatarajia radhi zake, ushatarajia rehma zake, ushatarajia msamaha wake. Je, mimi na wewe kielelezo chetu, kitu ambacho tunakikopi, tunajaribu kufuata, ni umagharibi au ni utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni maelezo ya Faltan na Allan? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.